Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza benki ya DCB kwa jinsi inavyoendelea kukua, ambapo imefanikiwa kutoka kuwa benki ya jamii hadi kuwa benki ya biashara. Mheshimiwa Majaliwa ametoa pongezi hizo Jumatatu hii alipokutana na uongozi wa benki hiyo ofisini kwake bungeni jijini Dodoma.
Niseme tu jitihada zilizofanywa na manispaa za Dar es Salaam kuanzisha benki ni mzuri. Tumekuwa na benki kama hizi za community maeneo kadhaa, tulikuwa na Mbinga, tulikuwa na Mwanga, hata pale Kilimanjaro, Arumeru, Tandaimba.
Ndio. Yes, sawa sawa. Sawa.
Nyingine zimekolapsi, nyie bado mko hai. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa uhai huo, na tunaamini kwa mkakati mlionao wa kuifanya benki iendelee kutoa huduma na mmeipasisha sasa imeenda kuwa hata commercial.
Asante.
Hii ni jambo jema. Nasema una mwaka mmoja utakuwa na mchango mkubwa pia wa kuifanya benki sasa iweze kusambaa, na kwa kuwa bado unaendelea kufungua matawi, mimi ni kuencourage endelea kufungua matawi. Watanzania sasa hivi wanapata elimu ya kuwa na huo umuhimu wa kuwa na account benki, na sisi serikali tunasukuma mpaka mkulima wa kijijini afungue account. Fursa yenu nyie ni kwenda kukutana na wananchi kuwaelimisha umuhimu wa account, ni wakati gani atafungua, lakini waambieni anapotaka huduma hiyo anaipata wapi. Wengi wanashindwa kufungua account, anaanza kuona ule umbali wa kutoka Mtera anakofanya shughuli zake za uvuvi kuja kuweka fedha Dodoma.
Ndio.
Anapotaka visenti kidogo asafiri kuja Dodoma. Kwa jukumu lenu ni kurahisisha mazingira ya huduma kwa wateja. Naamini mkakati huu wa kufungua matawi mtaendelea nao na mtafika mpaka kwenye ngazi ya wilaya.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa benki ya DCB Bwana Godfrey Ndalahwa alisema tangu benki hiyo ianzishwe imefanikiwa kukuza amana za wateja kutoka shilingi bilioni 2 mwaka 2002 hadi shilingi bilioni 75 Disemba mwaka jana. Alieleza kuwa mikopo ya benki hiyo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 1 mwaka 2002 na kufikia shilingi bilioni 90 Disemba mwaka 2018, huku faida ikiwa ni shilingi bilioni 17.7 baada ya kodi. Mkurugenzi huyo alisema katika kipindi cha miaka 16 ya utendaji wake, benki hiyo imeshatoa gawio la zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa wanachama wake. Kwa upande mwingine, ameipongeza serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wake imara.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Ni kazi nzuri inafanya kubwa. Serikali ya awamu ya tano ilipokuja tuliona mabadiliko makubwa. Sasa mimi nilikuwa na usemi wangu, nilikuwa nasema kwamba hii haiwezi kuwa nguvu ya soda, hii ni new normal, ni kawaida mpya. Na nafikiri sasa hivi miaka mitatu nimeona kweli tumeizoea, ni kawaida mpya na tumecope, tunaenda vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.